Pia kutujuza cha kusiendelea kusalia hapo ili upate kilicho bora kutoka kwetu sisi. Bana kaka Faisal, uko poa?
Ah, bana safi, nashukuru alhamdulillah kwa kunitembelea ofisi yetu ya Shakman hapa. Kwa hiyo nashukuru sana vijana wangu.
Naona unapendeza kaka.
Ah, lazima upendeze kwa sababu usiojua tena ukiwa na vyuma ukiwa na nini riski anakupa Mwenyezi Mungu.
Mandinga ndinga hayo.
Lazima utakate mandinga Shakman nini hao wote wakaribie tu vijana wetu.
Bana, tumzungumzie mdogo wetu.
Ya Faisal Salum Fei Toto.
Kwanza uliona pasi ya mauaji ile?
Ah, japokuwa mimi ni Simba Sports Club, lakini kile kibao kile naweza nikakipa jina kinaitwa kibao kata. Maana kimetumaliza sana.
Kibao kata.
Kimefanya mpaka fullback yangu mbavu ya taifa Mohamed Hussein amepata shida. Maana kimepigwa kibao kikapita juu yake kijana Zidane Sereri.
Azungushwa pale.
Ah, kule Dodoma sio ulikuwa anakimbiza nyati yule kijana ametuadhibu. Kwa hiyo tumeumia, lakini ndio hivyo, is football. Kwa hiyo unajua sometimes football iko hivyo na matokeo matatu. Kuna kuwin, kudraw na ku lose.
Wanayanga wanafurahishwa mara mbili, kijana wao kashinda alafu pia mmetoa sare.
Kijana wao nani Zidane Sereri?
Si Faisal.
Ah, Faisal ametoa assist ya kufunga, lakini nani Zidane Sereri ndo ametoa zibu goli la pili. La kwanza Jibril Sila. Yeah.
Basi kwa maana tuanzie hapo. Baada ya mechi tuliona Faisal Salum amevishwa jezi ya Simba Sports Club, jezi namba 12 ambayo anaivaa Shomari Kapombe. Watu inawashtua sana kuelekea tangu kipindi hiki Faisal aenda Simba mara huku. Hii ipoje hii kaka Faisal?
Ah, wanasema huwa siku zote lisemwalo kama halipo basi linakuja. Na hii swala niliongelea previous time, yani kwa muda mwingi na watu walikuwa hawaamini. Kwa hiyo ikifika swala la muda wao watajua. Alafu ukiangalia that is football, na football huwa kuna ni football ni game of fair. Sometimes unamuona wachezaji wanabadilishana jezi, sometimes maswaiba, na unakuta wale wanacheza timu ya taifa na ni maswaiba pia. Sometimes pia kuna mchezaji mwingine akavutiwa na jezi ya klabu fulani. Kwa hiyo yeye Faisal Salum alionyesha fair na ungwana kwa jamaa yake Shomari Kapombe, akapewa ile jezi kwa uthubutu na kujali kwa Shomari Kapombe, akaamua ivae. Kwa hiyo jezi pia ukiangalia imempendeza na ni jezi nyekundu. Kwa hiyo tusubiri, ni swala la muda, na tajiri pia ameona.
Nasikia tayari kashasinya mikataba yule.
Akusinya ni muhimu kwa sababu ukiangalia, niliwaambia kwamba yule amebakisha mwaka mmoja wa mkataba wake, na kama amebakisha mkataba wake mwaka mmoja, maana yake ni kwamba clubs yoyote inaweza kufanya mazungumzo ya kufanya termination ya mkataba wake ili aweze kufanyaje kwenda timu nyingine. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea na kuna makubaliano either tufanye barter trade, exchange of goods for goods. Maana yake zakaenda nani huyu Aishi Manula, tukatoa na hela, akaja Faisal Salum Fei Toto.
Wakabadilishana.
Na vitu vyote vinawezekana. Kwa hiyo jambo hilo kidogo watu wameliweka kwa siri, kwa sababu tunajua kule upande wa pili kidogo wana fitna, ni watu wa kutia fitna. Kwa hiyo hata ukiangalia sajili za Simba ni sajili ambazo zimefanywa kwa mwenendo wa usiri. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hata hili jambo linafanywa kwa nini? Kwa mwenendo wa usiri ya.
Ukizungumzia hivyo kwamba ni swala la muda, inasemekana kwamba Young Africans na wenyewe kuna kigezo wamekiweka ambacho kinasababisha Faisal kutokumove kwenda Simba Sports.
Hawezi kuweka kigezo chochote kwa sababu yule ni mchezaji, na ingekuwa ni hivyo wachezaji waliotoka Simba kwenda Yanga wasingeenda. Ingekuwa kwamba kuna kigezo kwamba contract yako ikiwa kwamba ukitaka kwenda Simba huwezi, unazuiliwa. Leo hii Morrison asingekuja Simba, wala Morrison asingerudi Yanga, na wala Okwe asingeenda Yanga, wala Kaseje asingeenda Yanga na kurudi Simba, na wala Ngasa asingekuja nani Simba. Hilo ni swala tu la watu tu kujenga tu zile hoja, lakini hakuna kipengele kinachomzuia yeye kwamba asiende Simba, ila labda kuna vipengele ambavyo vinataka labda mfano mchezaji fulani anapouzwa kuna dau fulani tunalitaka kama clubs, kama alivyofanya Bwana Samatta alivyoenda TP Mazembe kuna fungu Simba alipata, alivyoenda KRC Genk ya Genki aka kuna fungu Simba alipata hivyo yani. Kwa hiyo ile ni mikataba ya hivyo, sio mkataba kwamba asiende timu fulani kutokana na nini. Hii ni biashara, na yule aliyemiliki lazima atakuwa na authorize yoyote ya kufanyia maamuzi.
Sasa kwenye hilo fungu ndo watu wanakazia hapo hapo wakisema kwamba kama Young Africans wameweka fungu kubwa, inasemekana bilioni 1 inahitajika kama wanamtaka Faisal waipeleke kwanza Young Africans afu ndo waanze kuzungumza na Azam.
Huwa kuna market value ya mchezaji. Si kila mchezaji kwamba unaahidi labda bilioni 1 unahitaja na market value yake ifike hata huko. Kwa hiyo watu wanaangalia market value ya mchezaji huyu ni milioni 600, milioni 700, milioni 800. Wewe upewe bilioni 1 kivipi?
Haiwezi kawa hivyo. Ni kwamba matakwa ya bilioni 1 yanakuja endapo timu kubwa ikimtaka mchezaji kumnunua na timu fulani ikaweka dau hilo, lakini sio timu fulani inataka bilioni 1 kutokana na hata market value ya yule mchezaji hajafika hivyo. Kwa hiyo hiyo swala alipo, na hakuna swala kwamba Yanga au nyuma mwiko kwamba yule akiuzwa wao wapate sijui bilioni 1, hicho kitu hakuna.
Sawa, na wewe hutamani kumwona mdogo wako akicheza kimataifa zaidi?
Hiyo ni ambition kubwa, sio kucheza kimataifa. Kila mchezaji uliyemuona anatamani kucheza Simba Sports Club kwa sababu ni timu kubwa, na ukiangalia hata kwenye renki za CAF ni timu ambayo kwa Tanzania ndio inayobeba, na hata kwenye kimashindano kimataifa sasa hivi ni timu iliyobaki ukanda huu wa East Africa. Kwa hiyo ni kwamba maana yake ni representative mkubwa sana wa East Africa. Maana yake hapo anadhihirisha ule ukubwa wake. Maana yake anapocheza yeye Simba anaiwakilisha ile East Africa yeye. So lazima kuna mchezaji yoyote ambaye ni mzuri na mwenye malengo makubwa lazima aitake kucheza nini Simba. Leo hii for example Feisal Salum amecheza CAF Champions League, CAF Confederation Cup, lakini hata siku moja ukuwahi kusikia au hata wachezaji wa nini ukuwahi kusikia uko kwenye kikosi kikubwa bora cha nini cha mashindano yale ya nini ya CAF. Lakini leo hii unaona Jean Charles Ahoua yupo amebee nominated katika nini katika kikosi bora cha nini cha CAF Confederation Cup na mwenzake Mohamed Hussein. Maana yake ile timu kubwa Simba na mazuri aliyofanya yamemfanya aonekane kwenye. Kwa hiyo Feisal sio kama atamani vile vitu, anatamani awe mmoja wapo ya vile vitu. Kwa hiyo ili awe mmoja wapo ya vile vitu, maana yake atakuwa aje Simba afanye vizuri, awe nominated katika vile. Maana yake ukiwa nominated pale kuna timu nyingi zinakuona na watu wengi wamfuatia peji ya CAF kwa sababu ni peji ambayo ni mpira wa Afrika unafuatiliwa. Maana yake lazima ataongeza thamani, ataongeza ile famous wa kujulikana, na pia value yake pia itapanda. Maana yake leo Jean Charles Ahoua kama akimaliza mashindano hayo vizuri akawa best nini player katika CAF Confederation Cup, maana yake market value yake itazidi na timu itakayomtaka lazima itabidi itoe pesa kubwa kutokana na thamani na kiwango alichokionyesha katika mashindano haya. Mpaka sasa assist amefunga, magoli amefunga na kiwango chake kizuri. Hiyo ndo umuhimu na ubora wa mashindano yale.
Na hutamani pia labda kumwona akicheza nje ya Tanzania?
Natamani kumuona akicheza nje ya Tanzania kwa sababu kila mchezaji ana ambition ya kutoka out of the country, maana yake kwenda foreign country na kwenda kucheza, kuonyesha kipaji chake na kuonyesha kutusaidia taifa, kwa sababu tunapopata players wengi wako out of the country, maana yake tunatengeneza ile bondi kubwa ya kuleta wachezaji wetu sisi wawe wana ushindani. Kwa maana ukiangalia Senegali, most of the players wanacheza ligi ya Inglaterra, wanacheza Spain, wanacheza France. Maana yake hulo ubora wao wanadhihirisha kwamba timu yao inakuja kuchukua AFCON. Maana yake players wote wako kwenye ligi ambazo ni matured. Kwa hiyo tunapotoa, na ni mmoja tu ambaye anacheza ligi ya ndani, sio ngapi katika timu ya taifa utawakuta, na wengi wameishi katika hizo nchi za Faransa wapi. Kwa hiyo hata sisi tukiangalia leo hii tumempata yule kijana anamuita Selemani yule mwalimu ya ameenda Wydad Casablanca.
Mwalimu.
Maanake kule anakutana na composure nyingi, anakutana na experienced people, anakutana na mastriking ambao wazuri, anakutana na watu tough, anakutana na makocha tofauti tofauti. Kwa kitu atakachokipata kule, unapompa opportunity ya kucheza timu ya taifa, atasaidia kutokana na ile nini international yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo sisi tukiwa locally muda mwingi nao hii haitoweza kusaidia timu yetu ya taifa kwenda ku prove hapo baadaye nini ku improve hapo baadaye. Kwa hiyo ili ku improve lazima wachezaji wetu wacheze kwenye ligi mbalimbali, kama kina Msuva unaona akija kwenye timu anatusaidia. Kwa hiyo tukipata kina Faisal, wakina Kibu Denis, tukipata kina Mzize wameenda nje, siku wakiitwa timu ya taifa maana yake tuongoza wigo, alafu zile nafasi zao walizoziacha katika ligi ya Tanzania wanakuja vijana wengine wanachipukia nao wapate nafasi ili kuisaidia, kwa sababu tuna AFCON 2027.
Okay, lakini pia ukitizama Simon Msuva amecheza Yanga pekee. Baada ya hapo akaonekana na Wydad. Ukija kwa Mbwana Samatta kapita Simba, katoka Simba TP Mazembe, ndo safari hiyo. Inaonekana kama mchezaji ili aweze kucheza nje mara nyingi kwa Tanzania katika vilabu vivi vya Simba na Yanga apitie kilabu kimoja. Kwa maana kwamba akishacheza Simba baada ya hapo asije akajiponza akaenda Yanga, ama alicheza Simba akaenda Yanga. Kuna namna fulani kama kunatokea kufeli, kwa sababu wengi naona wamefanikiwa kwa staili hiyo. Wewe labda ushauri kama kaka wa Faisal, moja kwa moja Faisal asihusiane na Simba tena, aondoke aende nje ya nchi.
Yaani Yaani ni hivi, potential team katika hii nini yetu ya hapa ni Simba na Yanga. Ikiwa potential team ni Simba na Yanga, maana yake ukipitia katika hivi club vikubwa ni club ambavyo vinafuatiliwa na vinaonekana. Ili uweze kuwini ili hii opportunity ya kwenda kucheza nje lazima upitie hivi club viwili. Na pia maana yake unaweza kupitia Simba ukaja Yanga, lakini ikiwa moto wako uko vizuri unaweza ukapata opportunity kwenda kuchezea nje. Ile inatoka tu moja kwa moja endapo pale mchezaji anapoonyesha makali yake katika timu fulani. Unajua hizi timu zina upinzani na kuna mwingine ni mfia timu, kuna mwingine hana ufia timu. For example, kama ulivyosema nani huyu Msuva.
Msuva Samatta.
Msuva alitoka akaenda Disha Al-Shabdid kama unakumbuka. Alipotoka Disha Al-Shabdid ndo akaenda Wydad Casablanca, ndo akaenda hizo timu nyingine sasa hivi kwa hizo timu za Oman sijui wapi. Lakini nini Samatta alitoka Simba Sports Club akucheza pia katika ligi kuu kwa wingi. Alicheza si mechi gani TP Englebert Simba kumuona, akaenda direct Congo. Congo alipotoka Radeje akaenda zake wapi? Ubelgiji. Ubelgiji akaenda Inglaterra. Inglaterra akarudi tena huku Uturuki. Yeah. Maana yake kwamba ile status yake kutoka Simba kucheza vile vilabu vikubwa inaonekana. Maana yake ndio maana nikasema Faisal anapokuja kacheza Yanga lakini hakupata opportunity ya kufanyaje ya kwenda nje ya nchi. Na pia Yanga wana kawaida moja kuwabana sana wachezaji kuto kucheza nje ya nchi, kwa sababu for example unamwona Mzize ametakiwa. Leo hii opportunity imetokea kwa Selemani Mwalimu, ameenda faster, amechangamkia deal. Leo hii ukiangalia Simba ni timu ambayo haiwezi kukaa na mchezaji kusema ametokea opportunity timu inamtaka yeye wamkamshikilia, no. Wakina Lebwari aliachiwa, Kibu Denis alienda kutokana na makosa tu akarudi akaambiwa fuata taratibu zote, Simba anakuachia. Pape Ousmane Sakho alifunga goli bora pale katika michezo hii ya shirikisho dhidi ya RS Berkane, akapata opportunity tano ASEC Mimosas. Akapata opportunity akaenda nini klabu kubwa sasa hivi yuko Raja Casablanca. Tena alienda ligi ya Ufaransa. Maana yake Simba inafanya hivyo vitu na haiwanyimi wachezaji opportunities za kwenda kucheza nje. Ukiangalia asilimia ya wachezaji wengi Simba na Yanga walienda nje sana ni Simba Sports Club, na katika mafanikio mazuri
Kwa unataka kuniambia Simba ndiye kama baba kwa wachezaji ambao wanahitaji kucheza kimataifa?
kabisa. Ni baba na ni timu ambayo inafuatiliwa sana na ni timu ambayo inaonekana sana na ni timu ambayo ukicheza status yako inakuwa, na ni timu ambayo ukicheza wewe mchezaji pia ile profile yako inaonekana vizuri, na pia ni wepesi wewe unapopata timu za nje kwenda kwa haraka kutokana na ile CV ya ile timu unayocheza, kwa sababu ni timu ambayo consecutive wanacheza CAF Champions League na CAF Confederation Cup, wanafika mpaka quarter final. Maana yake ku maintain ile status ya kucheza consecutively miaka mitano sita mfululizo, maana yake huko kwenye kiwango kibora na wachezaji wako ni wa thamani. Leo hii wametoka wakina Kanuti, wakatoka wakina Baba Karasari, lakini wamepata timu ambazo ni bora na kule wanaanza first 11, ambapo huku ulikuwa tunaona wachezaji wa kawaida. Kwa hiyo uone kwamba ukubwa wa timu na ukubwa wa Simba maana yake ni timu kubwa ambayo ukitoka pale status yako inakuwa vizuri zaidi.
Ukimtizama Faisal Salum Abdallah, wewe unamlinganisha na mchezaji gani duniani?
Faisal namuunganisha kama na mchezaji mmoja yuko Real Madrid anaitwa Luka Modric.
Modric huyu mzee wa kibao kata.
Luka Modric Luka Modric ni mchezaji anajuzi alifunga goli moja amazing. Ni mchezaji ambaye mpaka sasa ukimwangalia age go, lakini ana maintain status yake, ana nguvu, ana power shoot, ana utulivu akiwa kwenye pitch, anaweza kubadilisha matokeo ndani ya dakika 5 10 endapo timu ambao hawana nini, hawana njia mbadala kufanya. Ndio Faisal Salum. Faisal Salum ile pasi aliipiga, sio aliipiga tu. Pasi ameipiga zone ya 10 ya half ya pitch kwao. Ameangalia kwenye tobo ni wapi, ameona Mohamed Hussein huwa ameshachoka. Huyu Zidane Sereri ana mbio, maana yake ni kitu ambacho unakifanya mazoezini. Huyu mtu nikimtupia nyuma mabeki anaweza kuwin ule mpira. Kwa hiyo alichokifanya alipiga long ball, ambapo ile long ball imeenda target accurate kwa yule nani?
Zidane.
Na Zidane alipo control hakuwa na ile nini hajizi ya kusema kukata tamaa, akaendelea kupiga ule mpira ukamgonga Kamara, akaendelea tena kuingiza ndani. Maana yake ni fantastic na amazing pass ambayo Stephane Aziz Ki mwenyewe alimsifu. Maana yake amefanya kitu cha nini cha ubora, na angalau ni wachezaji wachache wanaofanya hivyo. Ukiangalia ni recruit katika mechi moja alikuwa anacheza na Yanga, ilipigwa pasi Alifunga goli, alifunga Djigui Diarra kwa shinda goli 2-1. Alipigwa vile vile. Alipigwa counter attack akaichukua pale, akaingia nayo akafunga goli. Na kuna mechi nyingine pia walicheza walifunga goli 4, lakini alipata goli, ilipigwa counter attack akaituliza, akawachekecha mabeki akafunga. Maana yake ni mchezaji mwenye standard kubwa na ana uwezo wa kukubadilishia matokeo at any time. Yeah.
Zidane Sereri. Mzungumzie Zidane sasa kwa dakika moja tu, ambaye ndio hawa wametengeneza combination pamoja na Faisal.
Zidane Sereri si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri na kwa kiwango chake aongeze juhudi bado, kwa sababu asipate mapembe na bichwa, kwa sababu hizi timu mbili unapopata mapembe mabichwa, end of the day unaweza ukajisababishia matatizo au uka nini. Kwa hiyo anachotakiwa yeye aongeze juhudi mazoezini, afuate maelekezo ya mwalimu na awe anazitendea haki zile pasi ambazo anazozipewa na kutokufanya makosa, anaweza kukari yake kawa nzuri. Ndio hivi vijana ambao tunawahitaji, akapata opportunity akaenda nje ya nchi akacheza soka la kulipwa zaidi.
Ukumbusho wa mwisho sasa kwa Faisal Salum Abdallah, wewe kama kaka yake.
Ukumbusho wangu ni kwamba a maintain status yake vile vile, asipate kichwa, afanye mazoezi kwa juhudi na awe na hospitality, alafu na discipline kwa wachezaji wenzake na pia kwa maelekezo ya mwalimu, na pia aende sehemu mahala sahihi ambapo yeye anapohitaji anaona career yake ataweza kufanikiwa kuwa ambition. Hakuna mchezaji asiyekuwa na ambition kumiliki Lamborghini, kumiliki ma private jet, kuwa na nyumba nyingi, kuwa na ufahari, na baadaye hata anapostaafu asiambiwe yule bana tumchangie figo yake imefeli, tuanze kuchangisha shilingi 2000 3000. Mtu anatakiwa aangalie na soko Faisal, kwa wachezaji wote wa Tanzania waangalie thamani yao, market value yao ya hakuna timu sikuchukulia poa kulipa milioni 15 alafu kiwango chako ni tofauti na milioni 15. Nenda kwenye timu ambayo imekuwekea dau kubwa ambapo utaweza kuenda kucheza mpira baadaye uje kufaidisha familia yako na wewe mwenyewe. Usiangalie tu mfia timu lakini huku unanyonywa, angalia maslahi yako wapi ili uweze kucheza mpira.
Shukrani sana.
Asante.